Ilitokea Diamond kuni-DM mimi, ilitokea Rayvanny pia ku appreciate. Rayvanny ni mtu wa hip hop na always ametokea kwenye hip hop, alikuwa na rap na nini. Lakini kuna kitu kimoja wanasemaga, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. So hata mimi naamini katika wakati wa Mungu. Mimi siamini kama kuna binadamu yote anaweza akanitengeneza mimi nikawa yule ambaye na wish kuwa, lakini Mungu peke yake ndo anaweza. So siwezi kulazimisha fulani, wangu ni support. Yeah, kuna kama yeye kwa sababu yeye ni Lunya, anaweza tokea mtu akajiita Lunya. Yeah. Kuna Bando na yeye Bando hakuna kama yeye. Yeah.
Yeah. Kuna mtu kama Ankila hivi, naona kama ingekuwa unyama hivi.
Hamna, kuna mtu kama Bando, lakini pia kila ni brother.
Bando MC.
Anakuaje mzee?
Ni aje mwanangu?
Uzazi.
Kama kawa.
Bomba, niambie mwanangu.
Fresh, naona mwanangu homa namba 2 naona inaondoka mzee wangu.
Ya mpango wa Mungu pia vitu vizuri, unajua watu wanapenda vitu vizuri. So ukishajua watu wanahitaji nini, ukiwafanyia vitu wanavyohitaji basi ujue kabisa lazima wavisupport. Yeah.
Ah, okay. Ah, umeamka asubuhi au vipi bwana? Umeingia kwenye Instagram yako bwana, picha ya mwisho au video ya mwisho labda clip fulani hivi uliweka. Ah, kwenye upande wa comment unakutana na comment mtu anakuambia da, Bando bwana tatizo lako badiliki bwana, misemo mingi sana bwana.
Kwamba legeza kaa wenzako, acha kutukuza misemo. Misemo ndio imefanya yeye akanijua na akaja kucomment kwenye account yangu. So na appreciate misemo kwa sababu imenifanya nikampata yeye. Kwa hiyo nikapata na watu wengine kupitia hiyo misemo. So mpaka yeye ana comment, maana yake hiyo misemo ndio imemfanya ame comment. Yeah, mimi ni mtu ambaye nimejifunza sana ku accept vitu negative na positive. Hususan katika swala sanaa. Vitu negative ndio vinakufanya ukue. Ujue mpaka mtu kutokea na diss kitu fulani, it means kakufuatilia in deep. Yeah.
Okay. Ah, hivi unaitoaga wapi mzee wangu ile?
Nafikiri ni kusoma vitabu sana, pia kingine ni namna ambavyo ni talent pia. Cha kwanza ni talent. Unaweza kusoma vitabu na bado usione na hiyo misemo. Lakini talent ndio kila kitu. So cha kwanza ni talent. Cha pili ni the way ambavyo na ikukuza talent yangu na naukuza ubongo wangu katika kufikiria zaidi kupitia labda kusoma vitabu, kucheck movie na kadhalika. Yeah.
Okay, kati nakuja mwanangu, niko maeneo fulani hivi, nikakutana na mwamba. Wa vipi mwanangu fresh? Ah, umeenda kuhoji mtu wewe? Eh, mwanangu. Ah, sawa nani tena? Nikamwambia bwana Bando tunaenda kutisha naye. Okay. Bwana kukutana na Bando bwana. Naomba muulize swali lifuatalo bwana. Ah, Young Lunya anawakanyaga sana. Kwa nini yani inaonekana kwamba Young Lunya yani ndio kama yani anatisha kati nyinyi ni wakali?
Anatisha issue umeleta. Wanawakanyaga ile Diamond kanyaga kanyaga. Labda kwa nafasi yake na ukali wake Lunya, kwa mimi kwa nafasi yangu. Uzuri kila mtu ana mashabiki zake, kila mtu afanya muziki wake. So yeah, ni brother, nimemkuta kwenye game, anafanya game mimi nasoma. Nimeingia kwenye game nimemkuta mpaka sasa hivi mnashindanisha mimi naye. So najua nimefanikiwa kupitia hilo. Yeah.
Okay, na kweli watu wengi sana wanajaribu compare ni watu dai bwana Young Lunya, wewe Young Lunya. Ah, sasa mpaka najiuliza inakuaje hii? Ah, lakini pia jamaa naye anaonekana kujigamba sana. Unaona mistari mingi sana akiwa kichana anasema da, yani hakuna rapa kama yeye anaweza kutokea labda dunia labda hiyo hakuna yani.
Yeah, kuna kama yeye kwa sababu yeye ni Lunya, anaweza tokea mtu akajiita Lunya. Yeah. Kuna Bando na yeye Bando hakuna kama yeye. Yeah.
Yeah.
Hivi.
Okay, moja ya watu ambao ushafanya nao kazi ni Stamina, ushapiga naye kazi uongo?
Yeah.
Lakini katika style au flow ambazo unaondoka nazo kuna mtu kama Ankila hivi. Naona kama ungekuwa unyama hivi.
Hamna, kuna mtu kama Bando, lakini pia kila ni brother. Mmoja wa watu walio inspire kufanya game kwa sababu anafanya game, sisi tuko mkoa huko. Tuna respect, yeah.
Sawa, najua kwamba kazi kali inasababisha hata msanii pia kupewa time na support kubwa kiujumla, si ndio? Ya. Lakini watu sasa wanazengwa, au sio bwana? Wanasema bwana dai bwana Young Killer bwana sasa hivi kidogo kama amedrop hivi, afu kama maniga wenzie kama nyinyi, wakati mnaonekana watu wa rap kama ni watu ambao mpo kishikaji yani kiwana, afu kama muonyeshi support mwanenu ana drop yani anananguka.
Sasa huwezi kumsaidia mtu ambaye anahitaji msaada, si umeelewa? Sio huwezi kwenda kwa mtu akamwambia tu mwanangu mimi nasikia ujala. Vipi nikupe chakula? No mwanangu, mtu atakao kuomba msaada yeye. So kama hajawahi kuja kuniomba msaada mimi, basi maana yake hakuona kama naweza nikamsaidia, lakini kama anaona mimi naweza kumsaidia, maana yake angekuja kunicheki na pengine labda hana shida ila watu tu wanazosha labda hivyo. Yeah, of course.
Yeah, okay. Ah, tunaona kwenye ngoma yako bwana uliotoa, au sio? Ah, kuna kipande bwana umesema Rayvanny bwana anasema bwana la bwana Bando msanii mkali, lakini tatizo kwamba promotion. Hii yani ulivyozungumza vile, hii issue ni ya ukweli au uliamua tu vibe tu kuimba kitu kama hicho kuchana?
Na tukisema about Homa, Oma ni wimbo ambao nimeandika Oma part 2, part 1 imetoka 2020. Maana ni miaka miwili iliyopita. Maana wakati natoa part 1 maana ilikuwa nimejiandaa kutoa part 2, part 3 na part ngapi, si umeelewa? Lakini so hii nyimbo ambayo nimetoa jana, it means nilikuwa nimeandaa katika miaka miwili iliyopita. Maana ilikuwa katika plan ya kutoka, lakini ilishindikana kutoka kwa sababu 2021 kama unakumbuka ni mwaka ambao sijafanya game kabisa. Na sijafanya game kwa sababu ya sababu za kibiashara. Tukua chini na management team yangu tunapanga namna gani tutoke katika hatua hii kwenda hatua nyingine, na that's why unaona hatua ambazo tunazipiga kwa sasa hivi. Hii pia ilipelekea Oma kuchelewa pia. Na tukaona kwa mwaka jana tulikuwa tumeplan tuitoe na video tumeshoot toka mwaka jana, tukawaza kwani tusitoe mwaka jana, lakini tukaona ngoma tulizozitoa mwaka jana zinatosha sana, watu wakaenjoy mtaani, na tunashukuru tunafanya muziki ambao unaishi. Na always muziki wangu mimi unaishi, ndio maana unaona that why kuna time nachelewa kutoa nyimbo, lakini watu wanaendelea kuenjoy nyimbo za zamani. So wakati nimetoa part 1 na nyimbo zingine zilizofuata pale katikati, ilitokea Diamond kuni-DM mimi, ilitokea Rayvanny pia ku appreciate. Rayvanny ni mtu wa hip hop na always ametokea kwenye hip hop, alikuwa na rap na nini. So alipenda, anajua mwandishi mzuri, anajua mtu mkali, anajua mtu ambaye sio mkali. So hata mimi alivyonisikia naamini aliona kitu kwangu, that why akaniambia huyu dogo unakosa promotion tu, lakini ukipata promotion wewe ni rapa hatari sana katika hii dunia. That why nika recognize kitu ambacho ali recognize kwangu, nikabidi nikirepresent katika wimbo. Yeah.
Yeah, okay. Kama hivyo unazungumza Rayvanny sawa akakwambia kitu kama hicho, lakini pia Diamond wanaelewa kazi zako. Sasa sawa, wanasema mchawi promotion, umeona, lakini tunaona pia kwa upande wa Diamond kuna baadhi sehemu nyingi sana anabaniwa na inajulikana. Na lakini anaenda, si ndio? Yeah, kwa nini sasa yani wanaona sawa ni mkali na wanakubali na wanasema kwamba promotion, kwa nini sasa wao wana support gani kwa upande wao, yani kwa upande wao ili bado sasa kuendelea kwa juu zaidi?
Naweza kusema tu kitu, game ilivyo bana, game ni pana sana. Na sanaa ni uwanja mkubwa sana ambao kila mtu ana namna yake, na wanasemaga ni cake pana ambao kila mtu ana namna yake ya kumega. So Rayvanny ana namna yake, Diamond ana namna yake, mimi na namna yangu. Katika namna yangu naamini kabisa kwa sehemu ambayo nilipo sio sahihi, lakini kwa sababu ninachokilima kwenye mziki ni kikubwa kuliko ninachokivuna. Lakini kuna kitu kimoja wanasemaga wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. So hata mimi naamini katika wakati wa Mungu. Mimi siamini kama kuna binadamu yote anaweza akanitengeneza mimi nikawa yule ambaye na wish kuwa, lakini Mungu peke yake ndo anaweza. So siwezi kulazimisha fulani, mwanangu ni support tu katika hiki. No mwanangu, Mungu ndo anatengeneza. Oma ila hapo limekuja kutoka ni freestyle tu, lakini linawakimbiza vijana huko mjini YouTube, mjini wapi, kote mtaani linawakimbiza kinoma, lakini freestyle tu. Je, ngoma vipi sasa? Yeah.
Yeah, okay. Bwana nia TV sawa. Wangependa kujua sasa kwa Bando. Tunajua bwana mziki sawa, unasema mkuja kwa kipindi kifupi na mfanya makubwa, lakini kuna changamoto nyuma ambazo hawazijui. Changamoto ni nyingi na kila kazi na changamoto, lakini kuna changamoto da hii yani hata siku yani hata niwe mkubwa kuliko nani na hata siku yangu ya kufa labda. Yani sitoweza kulisahau yani changamoto nilipitia katika safari yangu ya mziki.
Nikisema changamoto zinakuwa nyingi kwa sababu unapolimit changamoto ndio the way unavolimit mafanikio, kwa sababu changamoto ndo kitu pekee ambacho kitakuwa kikulimit wewe, ila sio wewe ulimit changamoto. Yeah, so nikisema changamoto kubwa ziko nyingi na zinatofautiana ukubwa. Nikisema nielezee sasa hivi sasa kila changamoto, maana yake tutatumia muda mwingi sana kuelezea, afu tutakula muda wa kipindi pia. Yeah, lakini moja ya kitu ambacho ni changamoto kuliko vyote katika industry yangu, naweza nikasema ni time ambayo nimekaa kimya, kipindi ambacho sijatoa wimbo kabisa. Ilikuwa ni ngumu, changamoto ngumu sana kwa sababu nilikuwa na family ambayo nimeitengeneza ambayo ni mafans, simuelewa, ambao wao hawajui chochote kuhusu mimi, yani kwamba okay, sisi tunataka vyuma tutoa magoma. Lakini kipindi ambacho mimi sina access ya kutoa nyimbo, tayari management ishakaa chini inawaza atakuwa tufanye nini, tutoke katika moja kwenda nyingine. Nikiambia da mwanangu, hata nikipost picha IG bana, watu wanataka nyimbo tu, watake picha, naona nimekuwa modo tena. Sio umeelewa. So ilikuwa ni changamoto ngumu sana. Sikuamini kama ule mwaka ungeweza kuisha hivi hivi na nikawa bado nipo kwenye map. Unajua still watu walikuwa wanaona kama bado naachia nyimbo kwa sababu bado walikuwa na love na mimi, ambapo mpaka sasa hivi bado wanaionyesha. Sio kawaida kwa msanii kukaa mwaka mzima bila kutoa wimbo alafu akarudi kwenye pitch ambayo nimerudi mimi hivi. Yeah, ni ngumu.
Hii kweli ni nyema sana.
Yeah.
Okay, cha mwisho sasa kutoka kwa Bando kwa ajili ya wapenzi watazamaji wa Nia TV.
Labda nitake kuambia tu Watanzania kwa ujumla na watu wote ambao wanasikia labda sauti hii kwa mara ya kwanza na wengine ambao wanaona sura hii kwa mara ya kwanza na watu ambao wameendelea kuiona toka since day one naanza huu muziki. Bado nahitaji support yao sana sana. Mimi bado ni kijana mdogo tu ambao kutoka street, bado nahitaji support ili niweze kuwa na power kubwa kuweza kusemea mtaa zaidi ya hapa ninavyoweza kusemea mtaa. Yeah, Homa Part 2 liko YouTube sasa hivi, liko trending huko namba 10 na kitu, linawakimbiza huko. Tunafikiri wao ndio wanaweza kalifanya likawa namba 1 pale juu. So kwa sababu ni mtoto wa mtaa na nawakilisha mtaa na naimba kwa ajili ya mtaa, nahitaji support from the street. Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Unyama sana.
Bless.
Nipe gwala kwanza. Unyama.